Kwa ujumla tunamshukuru Mungu. Kwanza tulikuwa kwenye mapumziko mafupi baada ya mechi yetu ya nusu fainali dhidi ya Simba. Wachezaji walipewa mapumziko ya takriban wiki moja. Na hivi sasa timu imesharejea katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na michezo iliyobaki kumalizia msimu wa 2024-25. Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa. Wachezaji ambao walikuwa na majeruhi, majeraha wote wameshapona na wamerudi kwenye programu ya mwalimu ya kujiandaa na mechi zilizobaki. Tuna mechi tatu actually za kumalizia msimu huu, mechi mbili za ligi kuu na mechi moja ya fainali ya CRDB. Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa.
Sawa, tayari malengo yenu ya kucheza michuano ya CAF yameshakamilika. Pengine labda watu watarajie nini hasa kwenye mechi zenu mbili za ligi zilizobaki? Pengine kiwango kinaweza kikapungua kwa sababu tayari mmeshakamilisha malengo yenu, au kiwango kinaweza kuwa kile kile kama cha mara ya kwanza?
Hapana. Singida ni professional club. Kwa hiyo kila mechi ya mashindano ambayo tunacheza kwa ajili ya kushindana. Haijalishi tumeshafikia malengo yetu kwa asilimia zote, lakini bado tukikutana kwenye mechi lazima wachezaji wacheze kutafuta ushindi. Kwa hiyo Watanzania na mashabiki wetu wa Singida Black Stars watarajie mechi zote ambazo tunacheza zilizobaki tutacheza kwa ushindani ule ule ambao wametuona, na lengo ni kwamba furaha pia mashabiki wetu. Kwa hiyo tuna mechi na Dodoma tarehe 18 pale Dodoma, Dodoma Jiji. Kisha tarehe 22 tutarudi nyumbani Singida kucheza na Tanzania Prisons. Zote ni mechi za ligi kuu ya NBC, tutacheza kwa ushindani wa hali ya juu. Lakini pia tukisafiri kuelekea Zanzibar tarehe 28 tunacheza mechi na Yanga, mechi ya fainali kombe la shirikisho CRDB. Nalo pia Watanzania wategemee kuona ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi hayo ndio malengo yetu na ndio focus yetu wakati ambako tunaelekea mwishoni mwa msimu wa ligi.
Sawa, umezungumzia hapo fainali ya CRDB ambayo mmejiandaa kucheza na Yanga, lakini mpaka hivi sasa Yanga wapo katika mgogoro wakidai hawatocheza hiyo fainali mpaka watakapolipwa fedha zao. Nyinyi kama washiriki wa fainali, hii hali pengine haijawatia hofu kuelekea mchezo wenu huu wa fainali?
Hilo swali nimekutana nalo sana Irene. Na nikupe tu exclusive kwa heshima kubwa ambayo niko nayo kwa Kishamba Media na dada yangu Priska Kishamba na nyinyi wote kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Nitawaambia tu ukweli. Sisi kama Singida Black Stars tumeshafahamu ratiba ni tarehe 28 mwezi huu wa Juni. Tutapeleka timu uwanjani. Mambo ya Yanga, wana jambo gani, wana shida gani na mamlaka, wanadai nini, sisi kama Singida hayatuhusu. Tutakachokifanya, tutapeleka timu uwanjani, na endapo itatokea shida yoyote ambayo haituhusu sisi, tutadai kombe letu turudi nalo nyumbani Singida. Kwa hiyo sisi nisikilize vizuri Irene.
Pengine wao Ndio.
Haijalishi ni kitu gani kitatokea. Sisi kama Singida Black Stars tutapeleka timu uwanjani. Isipokuja timu pinzani, tutadai kombe letu la ubingwa, kwa sababu tuko tayari kwa kila kitu. Na tumeshawaahidi mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla kwamba msimu huu tunaanza kuandika historia ya klabu yetu kwa kutoa mataji. Kwa hatuwezi kukubali mambo ya nje ya uwanja yakaathiri malengo yetu kama klabu. Kwa sisi tunaenda Zanzibar tukiwa tayari kwa lolote. Mechi ikiwepo tutacheza, isipokuwepo tutataka kombe letu na gharama zetu zote za mashindano turudishwe. Hiyo ndio focus yetu.
Ina maana ikitokea kama hii sintofahamu ambayo ipo kwa sasa, Yanga misimu mitatu wanasema hawajalipwa fedha zao, ila nyinyi ikiwa mtafanikisha kulichukua kombe, na nyinyi mpo tayari kudai fedha zenu kwa msimu huu?
Kama kwa mujibu wa mkataba kuna malipo ambayo tunataka tupate, tutapata obviously. Tunaamini tutapata. Sisi hatuna wasiwasi, lakini ikitokea hatutapata tutadai, kwa sababu si ni haki yetu bana. Kwa sisi tutaenda tukicheza mechi. Kwanza lengo la kwanza ni kuchukua hilo taji kwa heshima ya timu, lakini kama kuna zawadi lazima tutapata obviously. Hamwezi kucheza mpaka finali msipate zawadi. Kwa hiyo kama patakuwa na mazingira yoyote ya kuchelewesha, tutaangalia utaratibu umekaaje na sababu ni zipi, lakini kama kuna sababu za msingi tutadai, kwa sababu ni haki yetu pia kama timu. Kwa hiyo hilo ni waondoa wasiwasi mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla. Singida Black Stars tunapotaka jambo letu tuko very serious, tutalipata. Kama ni kombe tutapata, na kama ni zawadi zinazoambatana na kombe tutapata pia.
Lakini pia kuna sintofahamu ambayo ipo mpaka sasa zawadi au hizo fedha hazijulikani ni kiasi gani bingwa anachukua. Pengine Singida mpaka hivi sasa mmeshafahamu bingwa anachukua kiasi gani cha fedha?
Unauliza maswali mazuri sana Irene. Lakini kama klabu hatuna mamlaka ya kuzungumzia kwa sababu mkataba wa kombe la shirikisho CRDB kati ya benki ya CRDB na shirikisho la mpira wa miguu, hao ndo wanafahamu mkataba ukoje. Kwa sisi kama vilabu tuna mawasiliano yetu ya ndani ambayo tunafanya na mamlaka za soka. Hatuna mamlaka ya kuzungumzia zaidi mambo ya mkataba. Kwa hiyo maswali ya zawadi ni shilingi ngapi, inatokaje, kwa mfumo gani, hayo ni maswali ambayo yanabaki kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Wao ndio watakuwa na majibu ya kutoa. Sisi kama club tukipewa taarifa tutabaki nayo kama club, lakini wenye mamlaka ya mwisho ya kuzungumza ni TFF.
Ndio. Sawa, tuhame huko kidogo kwenye kombe la FA, turudi hapa kwenye kombe la ligi kuu. Kuna hii sintofahamu ambayo bado inaendelea Yanga na bodi ya ligi. Nyinyi mkiwa kama vilabu vingine, mnapoona timu moja inashinikiza mamlaka husika zijiuzuru, nyinyi mnakuwa na maoni gani sasa ikiwa timu moja inahitaji hiyo bodi na viongozi wake waweze kujiuzuru?
Unajua, sema you are asking a very, very good questions. Unajua tukiwa wa kweli, hatuwezi kujua Yanga wanapitia kitu gani sasa hivi kama klabu nyingine. Na kwa bahati mbaya zaidi hawakutushirikisha ili iwe ni matakwa ya vilabu vyote. Kwa hiyo ni ngumu sana vilabu vingine kuingia kwenye mgogoro bila kujua kinaga ubaga ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo ingekuwa ni jambo ambalo limetoka kwa mujibu wa kwamba jumuiya za vilabu vya mpira wa miguu Tanzania vinataka hiki, pengine kama vilabu tungeweza kuingilia na kusema chochote, lakini kwa sababu ni jambo ambalo limeanzishwa na taasisi moja, wao ndo wanajua zaidi malengo yao ni yapi na wanataka kitu gani, tuwaheshimu kwa hilo. Lakini kwa sababu halijaletwa kwa maana ya taswira ya vilabu vyote kwamba jamani, tumetengeneza ajenda yetu kama vilabu ni hii, inakuwa ngumu vilabu vingine kuingilia. Na nikwambie tu ukweli, vipo vilabu ambavyo vinakubaliana kabisa na klabu ya Yanga inachokifanya, lakini pia vipo vilabu ambavyo havikubaliani na kile ambacho Yanga wanakifanya. Ni vilabu gani? Mimi sina mamlaka ya kuvisema lakini kwa sababu Yanga wameibeba kama ajenda yao binafsi, basi tuwaachie wao kama wao waende na ajenda yao binafsi.
Ndio.
Ingekuwa ni ajenda ya vilabu vyote tungesema kama ni ajenda ya vilabu vyote.
Nyinyi Singida mpo upande gani sasa, kwenye upande wa kuona hii inafaa au upande wa kuona hii haifai?
Sisi kwa sasa focus yetu ipo kwenye mechi zetu za kumalizia msimu. Hatutaki kuingia kwenye ajenda yoyote ambayo hatujashirikishwa. Kwa hiyo tuko neutral kwenye upande huu.
Lakini pia utendaji wa bodi ya ligi mnauonaje?
Irene, unataka nifungie? Unataka kunihoji tena siku nyingine?
Ni maoni tu.
No. Kwa sasa hatuna maoni yoyote. Kama nilivyokuambia, focus yetu ni kwenye mechi zilizobaki kumalizia msimu huu 2024/25.
Mimi nikushukuru sana MASSANZA.
Karibu sana wakati mwingine.